Zuchu anaendelea kuumiza vichwa mashabiki zake, lakini pia kuweka headlines kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ukiingia Instagram bio yake pale ameandika @Mrs Nasib. Umeona bwana, amejitambulisha kama yeye ni Mrs Nasib, alafu akamtag pale kabisa Diamond Platnumz, na watu bado haelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili, kwa sababu kila mtu anatoa maelezo ambayo kama yanapishana hivi. Huyu anaongelea mambo ambayo yapo, mwingine anaongelea mambo yaliyopita. Sasa kwa watu wengine wanahisi ndoa ni halali kwa sababu mtu mpaka ameweka pale yeye ni Mrs Abdul kwenye Instagram yake na akamtagi Diamond, inamaanisha ndoa ipo hai na bado inaendelea. Umeona? Kwa hiyo mashabiki hopefully wanaweza kupata majibu siku za karibuni, kwa sababu ni kitu ambacho kinaumiza sana vichwa mashabiki zake. Na wengine wakaenda wakaipata ile post ambayo Fantana, mmoja kati ya wasichana warembo kutoka Afrika ambao wapo kwenye series ya Young Rich and Famous ambayo Platnumz yupo, lakini pia Zari the Boss Lady yupo. Huyo dada Fantana ndio yule dada ambaye Diamond Platnumz alimkiss kwenye hiyo series yao. Alafu kama unajua Zuchu alivunja vitu ndani baada ya zile video kutembea. Aliweka post ambayo inasema hata ufanye nini uzungukaje, najua huwezi kunisahau. Hiyo ndo maana ya post ambayo Fantana aliiweka. Drama ikawa kama vile inaanza kukua hivi, labda ni kwa sababu Diamond Platnumz amejitambulisha kwamba ameoa. Hata ile show yake iliyopita ambayo ameifanya jana maeneo ya Ukonga, amesema ya kwamba yupo kwenye ndoa tayari. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima vifanye, vingine asivifanye. Umeona bwana. Lakini pia Afrobeat imeweka record nyingine nzuri kupitia mtandao wa Spotify, audio platform ya Spotify, kwa sababu kuna album 6 ambazo zina zaidi ya streams bilioni 1 kwenye mtandao huo kutoka kwa wasanii wa Afrika. Umeona bwana, Spotify ni mtandao ambao unasimamiwa vizuri sana, lakini pia namba zake nyingi sana hufanya wasanii kuwa motivated na kutaka zipande. Lakini kwa wasanii wa Afrika kama vile Wizkid, Burna Boy, Ayra Starr pamoja na Omah Lay, album zao lakini pia kazi zao zimefanikiwa kupata zaidi ya streams bilioni 1 kwenye mtandao huo. Kwa upande wa Wizkid kuna Made in Lagos ambayo ina zaidi ya bilioni 1 streams, ambayo hiyo imeshika nafasi ya 6. Nafasi ya 5 ni ya Ayra Starr, albamu yake ya The Year I Turned 21 ina zaidi ya streams bilioni 1.1. Namba 4 ni Boy Alone kutoka kwa Omah Lay ina zaidi ya streams bilioni 1.3, lakini pia African Giant ina zaidi ya streams bilioni 1.8 ikiwa ni namba 3. Namba 2 ni Love Damini ikiwa na streams bilioni 1.4 na namba 1 ni Wave and Roses ambayo ina zaidi ya streams bilioni 2.9 kwenye mtandao wa Spotify. Streams bilioni 1 inawezekana, cha muhimu tu inabidi utie juhudi kubwa kwenye matangazo, kwa sababu kama unavyofahamu wasanii hao hulipia matangazo makubwa kama vile kwenye miji mikubwa New York, London, wanalipa sponsorships kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia video and audio platforms za kutangazia miziki kote huwa unaona playlist zinajaa. Hivyo hiyo ni njia ambayo wasanii kama hawa hutumia kupata streams bilioni 1 kwenye kazi zao ambazo huwa wanazitoa. All the way from West Africa, shout out to this artist and don't forget to subscribe on our YouTube channel at PJ Classic Media.